Mnaambia nini huyu Mheshimiwa Babu Owino?
Baba Owino, angalia Kenya unaongea. Siasa peleka pahali ingine, sio kaunti ya Eastleigh. Sisi tuko wasafi.
Ni video ambayo imekuwa posted na katibu wa mazingira gatuzi la Nairobi ambaye anajulikana kama Geoffrey Mosiria. Sasa ni bingwa ambaye huwa anatembea kokote akijaribu kuhamasisha wananchi ama wale ambao wanaishi ndani ya gatuzi la Nairobi jinsi ya kutunza mazingira. Na ikumbukwe ya kuwa mbunge wa Embakasi Mashariki ambaye anajulikana kama Babu Owino juzi akaposti picha fulani, anadai ya kuwa hiyo picha ilikuwa ni maeneo ya Eastleigh, na Babu Owino akatumia nafasi ile kumchamba gavana wa gatuzi la Nairobi ambaye anajulikana kama Johnson Sakaja, akisema kuwa Johnson Sakaja hakuna kazi ambayo anaifanya. Sasa vile vile akatumia lugha ya matusi. Sasa katibu wa mazingira gatuzi la Nairobi amejitokeza paruanja na kuzuru maeneo ya Eastleigh, akaongea na wenyeji. Anasema kuwa ile picha ambayo Babu Owino aliposti kwenye mtandao wa kijamii akidai ya kuwa Nairobi ni chafu na ni maeneo ya Eastleigh, so ukweli ni picha ya kitambo zaidi. Sasa hali hii imezua hisia mseto miongoni mwa wale ambao wanaishi ndani ya gatuzi la Nairobi, maeneo ya Eastleigh na vile vile viungani. Ikikumbukwa kuwa Babu Owino ni kiongozi ambaye ana ushawishi mkubwa zaidi ndani ya gatuzi la Nairobi na Kenya kwa ujumla, kwa maana akisema kitu fulani watu huwa anaichukulia na uzito fulani. Kwa hiyo ni habari ambazo zinazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254, Uswazi Podcast na Bonga Tube pale YouTube. Na nimekuwekea video ya katibu wa mazingira gatuzi la Nairobi, usikie kile ambacho alichokuwa kikisema.
Mnaambia nini huyu Mheshimiwa Babu Owino?
Baba Owino, angalia Kenya unaongea. Siasa peleka pahali ingine, sio kaunti ya Eastleigh. Sisi tuko wasafi.
Yeah, so, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Leo hii nimeamshwa asubuhi na picha ambayo imepostiwa kwa mtandao ya mheshimiwa ambaye anafaa kuelimisha wananchi ambaye anaitwa Babu Owino, lakini huyu mheshimiwa ameamua kuanika propaganda kwa mtandao wake kusema kwamba Nairobi ni chafu. Akaposti picha ambayo ni picha ya 2021. As you can see, imepostiwa kwa mtandao 2021, but he decided to recycle it to make it look like we are not working. Hiyo picha si pipeline. Kwanza wacha nijibu Mheshimiwa Babu Owino. Hiyo picha mahali imechukuliwa hapo sio pipeline. Ilikuwa ni Eastleigh, ilikuwa the year 2021. Wacha nikuonyeshe hiyo image from online. This the image. Image ndio hii. Ilipostiwa na Hassan Abdi Dirie. Mtaangalia pia wale mnaohoji. Ilipostiwa saa 7 na 38 PM 28 September 2021. Alafu kisha ikapostiwa tena the year 2022. Ikapostiwa na Afrikaners. Hebu skani vizuri muone. Afrikaners wakaipost saa 10 na dakika 23 tarehe 14 mwezi wa 12 the year 2022. Hii street wakisema kwamba ilikuwa chafu. Hiyo picha ndio hii. Let me show you that photo. Here. Hiyo picha ndio hii ambayo ilipostiwa. Na hapa ni Eastleigh. Ukiangalia hiyo picha kuna hii building ambayo inaonekana. Hebu njoo muangalie vizuri. Kuna hii building pia inaonekana. You can see that building there. Naweza ona background. Kwa hivyo I'm here to tell Babu Owino, whom we were together in SONU as student leaders. Nairobi sio SONU. When you are giving information, give right information as a leader. Stop misleading the people of Nairobi, Kenyans, with images that are outdated. That image was taken long time ago. This road has been fixed. The drainage system has been fixed. So Babu Owino, if you want to play politics, do your politics the right way. You are demoralizing employees who are working so hard to keep the city clean. Use your social media platform well to educate the people of Nairobi. Stop misleading the people by giving false information that the city is dirty. In fact, I will be happy when I see Babu Owino as a leader Contributing to giving solution to the city, not being part of the problem, because you are an elected leader who should provide the right information to the people. But you have resorted to propaganda. Zile propaganda tulikuwa tunatumia SONU tukipigana wakati tunafanya siasa ndio niweze kushinda ama unishinde, ndio sasa umeleta kwa siasa ya Nairobi. You should apologize to the people of Nairobi. You should apologize to the employees of Nairobi who feel motivated because of your post on social media. Babu Owino, before you post anything, do your research. Go to the scene, confirm. Kwa sababu Eastleigh si kuchafu vile umepost, ukisema ni kuchafu, na kule ni pipeline. Unasema ni pipeline na picha yenyewe ni hapa. So you are misleading. We don't expect this from you as a leader. Hii ni kujirudisha chini kama kiongozi. Hata anashindwa wale ambao walikuchagua waliangalia wapi kama wewe hiyo ndio uongozi wako ya kupost propaganda kwa mitandao. You can't.
Ndio hiyo hapo sana. Yes. Hapa Eastleigh ni clean saa hii, si kama mbeleni.
Sasa hii ni kusafi.
Tuko safi kabisa.
Imagine Babu Owino ameamua kuweka hii kitu kwa mtandao.
Tuko safi kabisa.
Nataka muone. Angalia hii picha. Babu Owino ambaye ni mheshimiwa amechaguliwa, angalia kitu anaweka kwa mtandao yake. Huyu ni Babu Owino.
Hiyo ende sehemu nyingine, sio Eastleigh. Sio Eastleigh hapa.
Anasema ati hapa ni Eastleigh. Yaani pipeline.
Hapana, Eastleigh. Tuko safi kabisa, hiyo ni siasa.
Hapa ni kusafi.
Hiyo ni siasa, siasa yake apeleke huko. Asituchafue street. Asichafue street.
Miaka ya zamani.
Hiyo ni siasa, sio street.
Yeah.
Tuko street.
So, mnaambia nini huyu mheshimiwa Babu Owino?
Babu Owino, angalia Kenya unaongea. Siasa peleka pale ingine, sio kaunti ya Eastleigh. Sisi tuko wasafi.
Yeah, so Mheshimiwa Babu Owino, wananchi wamekujibu. Next time do your research well na usitumie mtandao vibaya. Mara unapiga serikali, serikali kuu unaipiga asubuhi na mchana, unatafuta mileage na kupiga serikali kuu. Unaamuka unapiga serikali ya county. Hata kama una clout chase, just clout chase with the right things by showing positive change to the people, not just incitement, creating incitement, bullying. Mheshimiwa Babu Owino, that's not how things are being done. Nairobi si SONU, hata Kenya sio SONU. Ile siasa ya propaganda tulikuwa tunacheza na wewe SONU, wache ishie SONU.
Kwa majina naitwa Mohamed Ismail almaarufu China, mmoja wa viongozi community leader hapo Eastleigh. Kile imenishangaza ni ile picha niliona kwa social media ambapo Babu Owino aliweka ya kuonyesha hii barabara bado haijashughulikiwa, na hizo picha sisi ndo tumechukua some few backs ago tukipitisha county government vile hali ilikuwa hii njia, lakini tunashukuru barabara ishajengwa na mambo iko shwari, na hapa wenyeji wamefurahia na wanarudishia shukrani county government ambapo walifanya hiyo shughuli ikianziwa na MCA mpaka governor. So sasa hivi mahali tuko ndio hizo picha ilichukuliwa, lakini leo hii barabara ni vile mnaona ni safi, ni clean na iko na lami, matata usiku inawaka na wenyeji wanafanya biashara vile haikukuwa mbeleni. Ni haya tu.
Yes, vile unasikia Mheshimiwa Babu Owino, stop propagandas, get your facts right, stop demoralizing us. Sisi kama wafanyikazi tunajituma usiku na mchana. Nairobi ni kubwa, but we are trying our level best to keep the city clean. We are trying our level best. When we see you, a leader, post such photos, such propagandas, it shows the kind of brains you have. It shows that your brain thinks evil. You always think evil. Yaani unafikiria tu mabaya tu. So Babu Owino, get your facts right. Use your social media platform to educate the people, not to bring disunity, not to demoralize people, not to make it look like we are not working. Environment Nairobi tunajaribu our level best to make sure that the city is clean.
Tell him the environment is very clean.
Thank you. Asanteni sana.
Thank you.
Mimi natuma kwa Babu Owino. Wakati ya siasa tulimaliza, tungoje 2027. Kama mzee Raila mwenyewe ndo amepumzika, amewacha kutusumbua, amekubali watu waungane. Sasa ni wakati ya kufanya kazi. Mara unavuka fence ya parliament na kuleta vijana kuchoma parliament mara, na hiyo ni pesa yetu. Kwa hivyo Babu Owino tunajua
Jambo sana.
kwa hivyo Babu Owino tunakujua.
Oh.
Mimi hata kwanza nimekaa Mukuru kwa Njenga namjua. He is very violent.
Na Kenya ipelekwe hivyo. Siasa tunataka iwe watu watumie akili. We want a mature politics.
Sawa, asante sana.
Hii ndio.
Sawa, leta hii. So, huyu ni